Na wewe atakusema.
Ukitaka kumjua adui yako,
Pata shida.
Hata Yuda alijulikana wakati
wa matatizo.
Ukitaka kumjua adui yako,
Pata shida.
Hata Yuda alijulikana wakati
wa matatizo.
Haya tumeyaona wapendwa, mtu akiwa na vitu ana rafiki, hata kama anaishi peke yake, nyumba yake inakuwa na watu wengi, lakini akipata matatizo, vitu vyake vikaisha, utaona wanaanza kumkimbia, anabaki peke yake. Mniambie, mniambie, rafiki wa kweli nimpate wapi?
Rafiki wa kweli ni Bwana Yesu asiyebadilika kama kinyonga. Ukimpata Yesu maishani mwako umempata rafiki wa uhakika. Duniani, duniani hakuna rafiki wa kweli. Leo ni rafiki na kesho ni adui. Leo ni adui na kesho ni rafiki. Rafiki wa kweli ni Bwana Yesu asiyebadilika kama kinyonga. Ukimpata Yesu maishani mwako umempata rafiki wa uhakika. Duniani, duniani hakuna rafiki wa kweli. Leo ni rafiki na kesho ni adui. Leo ni adui na kesho ni rafiki. Ndugu yangu wewe, tunakushauri mpokee Yesu, rafiki wa kweli. Ukimpata Yesu utakuwa na amani, tena amani tele isiyo na mwisho. Ndugu yangu wewe, tunakushauri mpokee Yesu, rafiki wa kweli. Ukimpata Yesu utakuwa na amani, tena amani tele isiyo na mwisho. Njoo kwa Yesu uwe na amani. Njoo kwa Yesu uwe na furaha. Njoo kwa Yesu uishi milele. Njoo kwa Yesu uwe na amani. Njoo kwa Yesu
Ni Yerusalemu kutoka Nyamyusi. Asante, Mungu awabariki. Sasa